Tuliendelea kukaa huko huko mpaka ikafikia hatua dada yangu akaja huku na mimi ndo akanichukua tukaja wote.
Mm. Mhm.
Basi kafikia hatua kwa sababu niliacha shule, sio kwamba ndo nilipona, hapana.
Mm.
Ila nimeacha shule na nikaendelea kusumbuka, yani nikilala naletewa njozi hivyo kwamba mimi nifanye kazi ya kusaidia watu.
Mhm. Kwa hiyo uliamua kuanza kuifanya sasa.
Kwa hiyo niliamua kuanza kuifanya.
Mhm.
Nimeanza mwaka jana, japokuwa nilikuwa sitaki sana kujulikana.
Mm.
Ila kwa sasa tuna kituo tumefungua.
Aha, mna kituo mmefungua wapi?
Gongo la Mboto.
Na hicho kituo kinakuwa ni kwa ajili ya nini sasa? Ni watu wanakuja wanaumwa, watu ni wagonjwa, watu wana matatizo gani?
Yaani kile kituo tunasaidia magonjwa yote, magonjwa mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano, mtu akija na matatizo ya miguu, mtu akija na matatizo ya uzazi, mtu akija labda na mashetani labda, mtu akija na matatizo labda usiku akilala, anaota ndoto za ajabu ajabu, ile yenyewe ni tatizo tunasaidia pia.
Mm. Mm.
Mtu ana matatizo kwenye ndoa yake, mtu labda hapati mchumba, akija wachumba wanakimbia.
Mm. Mm. Na kutoka umeanza na watu ambao labda wamekuja, kila mtu ameshakuja kukuletea, yani kurudishia nani ambayo imefanikiwa, labda mwingine alikuwa pati mtoto, mwingine alikuwa labda mume anasumbua, au mwingine mchumba anamsumbua, labda kumwoa hamuoi. Hiyo ulisharudishiwa majibu mazuri kutoka kwa watu ambao tayari umeshawapatia huduma yako hiyo?
Ndiyo.